Ninachokuomba mwanangu, naomba tujitahidi sana kumuomba Mwenyezi Mungu. Unavyoniona hapa mamako, silali usiku mzima na kesha kukuombea. Alafu nafikiria hivi mtoto wangu amepata mkosi gani? Bwana tu wa kwanza anapata majaribu kama haya, naumia sana mama yenu.
Amina mama, amina.
Poleni sana.
We Tabi.
Be,
Sasa umemwandalia mama chakula?
Amesema ameshiba.
Mama, sasa umekula?
Be mwanangu. Nimeshakula nyumbani babangu.
Umekula nini mama?
Nilikula tu ugali, nikaona tu ngoja nikamtembelee mwanangu. Naumia nyumbani, sina amani. Na kufikiria mwanangu. Lakini nakuahidi kitu kimoja mwanangu. Nitapambana kwa hali na mali. Nitauza kila kilichokuwepo mpaka nihakikishe mwanangu naona. Naumia sana babangu.
Amina, amina mama. Amina.
Hiki hapa shika vizuri.
Pole sana mwanangu. Sasa Tabi, mimi naomba niwaache.
Haya.
Mimi nikajua labda unakaa mpaka jioni.
Hapana. Siwezi kukaa mpaka jioni. Si unajua maisha yenyewe mwanangu yalivyo magumu.
Na ilio siku nyingine unataka useme mama. Unasema mapema hapo tunakuandalia bata, yule bata mzinga yule tunakuandalia.
Nawatakia tu kila la heri, muwe na maombi mema. Mimi naenda. Babangu.
Haya mama.
Mungu akipenda.
Haya, asante mama. Utangulie salama, Mungu akulinde mama.
Amina.
Haya.
Nini?
Kama kuna upepo unanipepea.
Sifeni hiyo.
Feni kumbe inapuliza makundi makundi.
Hiyo feni ya mkwe yangu.
Jamani.
Naenda mama.
Msindikize mama Tabi. Mimi mama nikikuwa na macho ningekusindikiza muda tu.
Wewe baki hapo, mimi naenda.
Usijali mwanangu.
Haya haya mama. Mamangu mkwe ningemuona leo alivyokaa. Anapenda kweli kuchupia mama. Hii ndio raha ya kupata mama kijana kidogo. Anavutia, anafanana na mwanae.
Inakuwaje mzee?
Salama. Wewe nani?
Bwana, mimi naitwa Tolu Mnyama, natokea hapo mtaa kati hapo. Nilikuwa na shida na mke wako.
Kijana nitoke mtaa pili.
Ndio.
Mke wangu yupo. Sasa wewe unamuulizia wa nini? Atuwe Tabi?
Hey.
Wewe. Anakuja kijana anasema natoka mtaa pili huko anakuita. Vijana, mke wangu vijana. Toka lini una mazoea na vijana mtaa pili?
Vipi sasa?
Vipi? We Tabi?
Be.
Vipi nini?
Huyu fundi umeme mume wangu.
Fundi?
Eh.
Sasa fundi kaja kutengeneza nini? Fundi umeme?
Amekuja kutengeneza ile socket hapo.
Hii socket hapo barazani?
Hapo sebleni.
Imeungua?
Eh, jana.
Itakuwa kweli kwa sababu gani? Jana usiku nasikia nyii, nasikia kama harufu za waya.
Ndio hivyo.
Itakuwa kweli imeungua.
Ndio hivyo, ndo kaja kutengeneza, nimemuita mimi.
Mke wangu muda mwingine una akili kujiongeza. Tunaweza kulipuka ndani. Fundi?
Ndio kiongozi.
Umekuja na vifaa?
Vifaa vipo.
Vitendea kazi unavyo?
Vyote.
Haya.
Ndio.
Mwende mkarekebishe ndani huko. Alafu angalia na pale kwenye nani pale. Ile nini lile dubwana la juu lile.
Lina kaga kaga nyaya nyingi. Angalia na pale na tatizo likatokea pale pale.
Ah, kwenye main switch eh.
Ah, inaitwa hivyo.
Eh.
Haya. Fundi.
Naam.
Na bisi umebeba?
Vyote vifaa vipo mzee wangu.
Hey, maana mimi kipindi kile nipo pale nani? Nimesomea pale auto electric nani pale? Engineering.
Vifaa vyote ninavyo hadi plaizi ninayo.
Najua. Ah, mke wangu kujiongeza. Fundi mwenyewe sijamuona, si handsome. Maana hawezi kuingia ndani kutengeneza umeme, kumbe wana njama yao. Lakini asiwezi kumpigilia mke wangu. Tunapenda. Tunalipuka. Hatuhitaji.
Hey.
Ah, sasa kitu gani mke wangu?
Nakuja.
Ah. Yaani mtu unajiremba wewe, wakati kama vile tunakwenda kwenye sherehe. Hatukwenda kwenye shughuli.
Ona sasa mpaka nimesahau.
Nini umesahau?
Ah, tuondoke basi.
Ah, sasa unaondoka sasa mimi naondokaje hapa? Ngaa zangu ziko wapi?
Ah, leta mkono.
Ndala sasa. Nasikia nywinywi. Bwana umempigia.
Tayari. Ah, shuka taratibu.
Eh?
Shuka taratibu.
Wewe mimi nafikiri hii hapa inaweza kuwa maji haya tunayokunywa.
BAMDOGO NYAU, oh nyau, ae, eh, eh, eh. Ndege mjanja unaswa kwenye tundu bovu, wahenga alisema za mwizi 40.
Nimepima mkojo na damu, lakini kwa upande wa damu hauna shida yoyote, lakini kwenye upande wa mkojo kuna shida. Imegundulika una UTI sugu na gonolea.
Ai. Dokta. Na nimefanyaje? Nini na UTI nani?
Una UTI sugu na gonolea.
Hicho hapo kipimo umekipata kwenye damu.
Kwenye mkojo.
Kuni mkojo. Ndio maana kana sikia nywinywi nywinywi. Ah, chenye nini nywinywi. Ndio kumbe hivyo. Sasa hii hapa inaambukizwa na nini?
Hiyo inaambukizwa na zinaa.
Eh? Nimesikia zinaa. Jamani. Sasa kwenye zinaa hapa, mke wangu wewe kunipa kwenye imekuwa shughuli. Juzi tu ndio umefanya kunipa tena kwa huruma tu. Nimekwambia utute, nimefanya kuipapa si hivi. Ndio umenipa kwa ututeni. Leo inaambiwa leo na UTI sugu na gonorrhea.
Sasa mbona unaongea kwa jazba?
Eh?
Mbona unaongea kwa jazba?
Ah, mimi naongea hivi kwa sababu mimi naona kama sasa ugonjwa nimeutoa wapi? Eh, nimeutoa wapi? Kwa sababu mimi sioni. Ah, nyumbani sitoki. Wewe kutu mzima niko na wewe. Juzi hapa ndio umeamua kunionjesha, ndio nimepata hivi. Sasa nimepata wapi?
Kwa mimi ndo ninao.
Ah, mimi sikusema hivyo.
Sasa unavyoongea hivyo unamaanisha nini?
Ah. Kwa hiyo dokta tunafanyaje sasa?
Ungechelewa kidogo tu basi ugonjwa huo ungeenda kuathiri kizazi.
Hii jamani, mimi mwanamke atakuja kuniua huyu. Kweli jamani, mambo haya kweli mnanifanyia mimi vitabu. Kwa sababu ugonjwa nitakuwa sijapata sehemu nyingine yoyote. Ni wewe. Sasa utulivu na ugonjwa umepata wapi? Unaweza kuambukiza hivi hivi, ukioga maji unaambukizwa.
Hapana, ugonjwa huo unaambukizwa.
Mbona daktari akitaka kuzungumza unafanya kumkaba kaba? Kwa nini unakaa kumkaba kaba? Utanielezea wewe.
Nitaenda kukuelekezea vizuri nyumbani. Wewe lazima hapa aseme.
Ugonjwa huu dozi yake ni sindano 5.
Mama yangu we, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sindano. Mimi dokta kwa kweli wacha nibaki na ugonjwa wangu. Mimi na sindano hatuelewani dokta.
Lakini pia hakuna utibabu nyingine yoyote zaidi ya sindano 5 na zichomwe kwa wakati.
Dokta, tukipata hata vidonge.
Hapana, ugonjwa huu unatibika kwa sindano 5 tu.
Vile vidonge vile, unaweza hata ukabananisha hata kwenye embe unaweza kulia. Lakini sindano dokta kututu fulana hivi. Mimi kwa kweli sitaweza.
Daktari, sindano moja bei gani?
Na kila sindano moja ni shilingi 15,000.
Unauliza hivi sindano choma wewe, unauliza hivi sindano bei gani maana kuna choma. Haya, 5,000.
Sawa, mimi nitakugea. Nitakuwa namleta, atakuwa anakuja kuchoma.
Sawa. Lakini pia ningewashauri kwa sababu wewe ni mume, huyu ni mke, hivyo basi mngekuja kushiriki dozi hii kwa sababu nyinyi ni wanandoa. Inawezekana ugonjwa huu kwako ni ushakuwa umeonekana, lakini kwa huyu kwa sababu ni mkeo basi ukawa una dalili.
Ha! Wote kwa pamoja?
Ehe.
Wote kwa pamoja.
Mimi nimepima.
Hiyo. Hiyo nzuri hiyo. Hiyo nzuri tunaweza kupiga wote sindano.
Wewe nini na wewe? Kwani inawezekana achome peke yake tu mpaka mimi nichome?
Hiyo ni lazima kwa sababu wewe ni mume wako huyu.
Hii wote.
Kwa hiyo lazima mtumie dozi kwa wakati mmoja.
Hii wote. Hii wote. Asante sana dokta. Mimi nashukuru kama wote, moyo wangu wenyewe hapo sasa hivi mgumu. Mwana moyo wangu mwanana kama wote sawa, tutuko tunakuja hapo tunachoma wote. Mpaka sindano zitakapoisha.
Lakini pia kabla mjaondoka mngepitia reception pale kwa ajili ya kulipia fomu na utaratibu mwingine.
Haya.
Kuwa makini sana kwenye sindano.
Haya, asante dokta. Fundi. Nimekuumiza.
Wewe unaleta kabisa kwamba wenye macho natamani wote tuwe hivyo.
Fundi naye maneno mengi. Wewe fundi umemtoa wapi mke wangu?
Nimtoa hapo hiyo gereji ya kati.
Ehe. Vipi? Umeshiponesha gari?
Hii gari ni mbovu kwa huku ndani wenye injini. Kuna kitu kinaitwa offside into trick ile ndio imeharibika uperamini.
Samahani fundi. Hela mimi. Mke wangu. Nimesikia kama mambo ya mtandao. Hii nani gari smartphone. Kwa hiyo
Yaani humu nimesha kilia kila kitu. Sawa? Yaani lile tatizo la indicator bluetooth lote, lakini kuna kifaa kimoja hapa, sawa? Kiko kwa chini hapa. Umeona? Kinaitwa nini? Winch. Kile ndo kimepasuka. Sasa tunataka nikachukue gesi nije nichomelee ili gari liingie wenye rodi.
Wewe unafikiri natembelea nalo mimi? Namtengenezea mama watoto. Anasema nikienda sokoni na nini basi natembea tembea jua linaniwaka. Sasa hivi jua limekuwa kali sana. Juzi hapa amekwenda na mwavuli, mwavuli ule umeungua na jua. Sasa kasema nimtengenezee au anaendaga nalo sokoni. Si mimi nitakwenda nalo sokoni naona kama sijapama watoto wa watu.
Kumbe unampa mkeo.
Ataendesha yeye mke wangu.
Sasa hapo unipe hela kama 150,000 hivi nikanunue gesi.
We nawe, wewe huoni kama hiyo hela nyingi au?
Mke wangu, mambo haya yanahitaji gharama. Kama hii 150,000 unahisi kabisa kwamba utatengeneza gari litapona. Sawa. Unaenda kumchukulia pale kwenye mchagamo pale.
Hela hiyo nyingi bwana na wewe. Ha?
Wewe sio nyingi, kama ingekuwa nyingi ungetengeneza mwenyewe. Unajua nimeenda VETA mimi. Pale VETA bombom pale.
Wewe usinitishie. Mimi mwenyewe nimesomea mambo haya ya magari haya. Nimesomea pale Auto Electrical Engineering pale nani Dar es Salaam pale.
Nani? Shule moja inaitwa Air Wing Vocational Training Technology.
Haya 18 kompi unaitwa.
Ah, hapo sasa.
Oh, shit. Sasa mimi naenda kule nyumbani, sawa?
Kwa hiyo unaenda nyumbani?
Naenda kuchukua kifaa kimoja cha gesi cha kupinda hivi.
Ah. Sawa. Basi changamka kidogo, ukienda huko unataka uwai.
Sasa ndo ile nini ile inaitwaje?
16 kombi.
Ah, hiyo yani hiyo ndo nikaipenda hiyo.
Haya. Haya, twende mchukulie zile hela.
Na, twende. Huku twende ndio pale.
Haya. Ugweni kumchukulia hela yake haraka haraka.
Yaani mimi mwenye kazi hiyo ni mzoefu miaka mingi. Kule Lupilo kule wananifahamu kule Golani, Toro kote wananijua mimi.
Unajua mambo ya ufundi wa magari ya kimsingi tu una jina kama Young Lunya. Simu zinakuwa zinaita tu simu. Mke wangu, umeshamchukulia hela yake. Sasa
Ameshanikea hela.
sawa, ungemuongezea hata 10 kwa ajili ya boda boda.
Ah, inamtosha.
Ah.
Sasa ndugu yangu, nene naleta kaya.
Aya aya.
Jina ninalo naniita Kutabashi Ngelenge.
Ngelenge. Ngelenge sisi kwenye kilugha chetu matusi haya.
Sasa mimi naenda kuchukua gesi na kuja.
Aya, sasa uchangamke kidogo fundi.
Sasa mume wangu, wewe unapunga upepo hapo?
Ah, mimi nitakuja huku huku ndani pumzike.
Ah, au punga upepo hapo, mimi naenda kukunja nguo pale.
Ah. Ah, wacha tunipunge upepo hapa hapa.
Ah.
Yaani mke wangu nakwambiaje? Kama huyu jamaa tamu kuleta kweli gesi. Ah, mbona kesho kutu tu unaendesha gari yako? Unakuwa unaimba tu nyimbo yako ile. Ukiona gari kali hujaiya kuiona basi juu hii ni gari yangu. Ah, nampenda sana mke wangu.
Umependeza vibaya.
Sasa hichi mbona kama kilaini laini hivi kama vile wanavaa vile kina mama hivi.
Hamna bwana. Mimi nitakuvalisha kijora.
Eh?
Siwezi kuvalisha kijora.
Ah. Nasema hii mbona kama hivi laini laini. Sasa hichi kitu gani?
Hii nguo nimeshona mwenyewe kwa Mama Jamila hapo nje. Kama wanaovaa Manigeria wale.
Ah. Umeshona kama vile wanavaga Nigeria.
Kama wafalme wale.
Ah, kama wafalme. Kwa hiyo hapo unafikiria nimependeza balaa.
Yaani umependeza sana.
Nimefurahi kweli leo. Na Nigeria wala. Mke wangu unanipenda sana.
Kuhusu hilo.
Asante sana kwa zawadi mke wangu.
Naya.
Kwa hiyo hii hapo umeshona shilingi ngapi?
Bei sana mume wangu.
Bei eh? Zile hela ulichukua ndani ndio umeshona hii. Ah, nashukuru sana kwa upendo wako. Shauri kwa. Ai.
Alafu mume wangu, unajua mimi nina kazi.
Eh? Eh.
Kwa hiyo kuna kazi moja naomba unisaidie.
Nini tena hii?
Kuosha vyombo.
Kumbe kuosha vyombo. Ah, kuosha vyombo mbona jambo rahisi tu ili kusaidiana wanandoa kawaida. Na mimi hapo unavyoniona kikombe nakijua, nilishawahi kukiona. Bakuli hizi naweza kuziosha tu. Nikiona papa si papa si najua. Hii bakuli ime. Naweza kuosha mke wangu.
Kweli mume wangu? Ah, sawa, basi twende nje ukanisaidie.
Haya. Mambo haya ya wa Nigeria haya.
Oh. Nimeamini ubaya so sura, ila roho roho, yeah. Kuna watu wamejaliwa sura, ila roho zao roho mbaya. BAMDOGO nyau, oh nyau, ae, eh, eh, eh. Ndege mjanja unaswa kwenye tundu bovu, wahenga alisema za mwizi 40.
Nilipanga nikipenda nikifika miaka 20 hivi sasa 18, lakini hata sijiamini. Menitoa kwenye malengo na nitalala.
BAMDOGO nyau, oh nyau, ae, eh, eh, eh. Ndege mjanja unaswa kwenye tundu bovu, wahenga alisema za mwizi 40. Oh, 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 oh. Ukikosa huruma unachotenda ukioni, waweza fanya unyama na umeweka mfukoni, na waweza chiti hata dhahiri, tena kwa ujasiri bila kosa, ili mradi visa.